Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Detwins TV? Yes, kama mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu pendwa ya Detwins TV, basi fanya kusubscribe na kutani on notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu. Yes, baada ya maneno mengi kuzungumzwa ndani ya mitandao ya kijamii na watu wengi, baadhi ya watu wakizungumza kwamba hatuoni nini anafanya, hatuoni kitu gani kinatokea. Yes, ni msanii wa Bongo Flava mwite Mr. Lava Bite ama Lava Lava. Yes. Ameamua kuweka wazi kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 8 kwamba anaachia EP yake kwa mara ya kwanza, EP yake kubwa zaidi ambayo anaifanya na kwamba inaitwa Time, na atataka kuonyesha uwezo wake, nini amefanya humo ndani. Kikubwa zaidi amezungumza vingi sana Mr. Lava Bite, ama unaweza kumuita Lava Lava, amezungumza vya kutosha, ni vingi vingi mno sana, na amesema kwamba amefanya kazi na amewapa nafasi maproducer wapya wengine, utawasikia humo ndani. Yes, usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Acha nikuache umsikie mwenyewe Mr. Lava Bite. Yo.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Love Bite Lava Lava all the way from Bite Gang, CEO wa Bite Gang. Bwana, niko hapa leo mbele yenu kuzungumzia EP yangu ya Time. Time EP ni EP ambayo inakaribia kutoka very soon, mtaipata. Lakini niongee machache kuhusiana na EP hii. Time EP ina takriban nyimbo 6 ikiwemo na introduction ambayo kama mnavyoona kwenye background. Ni EP ambayo nimefanya kwenye viwango vya hali ya juu sana, kwa sababu kwanza ni EP yangu ya kwanza kutoa, itakuwa EP yangu ya kwanza kutoa baada ya kutoka kwenye record label ambayo nilikuwepo. So tarajie vitu vizuri sana kwenye EP. By the way, nimeshirikiana na watu wengi tofauti tofauti, nimejaribu kuweka watu tofauti tofauti. Pia nimeitumia kama fursa kuwapa watu ambao labda pengine mlikuwa mwatambui. Let's say kuna maproducers wako wapya, kuna producer kama Male, kuna mwingine anaitwa Gopa Beat, japokuwa mmemsikia sehemu kadhaa kadhaa, lakini pia kuna Mafeeling ambaye ndio mara ya kwanza pia nafanya naye nyimbo, japokuwa wengine wanamsikia na kumjua, lakini pia kuna Pablo, lakini pia kuna wengine kutoka producer kutoka nje, lakini pia master mixing nimejaribu kufanya na watu wengine, ilizoeleka pia tunafanya labda pengine Liza peke yake, lakini pia kuna Cookie at this time. So EP yangu ni EP ambayo kiukweli nimejaribu kuweka test tofauti tofauti, kuweka ladha tofauti tofauti, nimejaribu kupata new sound na vitu vingine. So mi na imani itakuwa ni EP nzuri sana kwa sababu kwa namna ambavyo nimeitengeneza na kwa namna ambavyo mashabiki zangu wananisubiri kwa muda mrefu sijatoa kazi, na imani wataenjoy. Nimegusa nyimbo zote, mapenzi, bata na vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kaa tayari kwa EP yangu Time EP, this is the right time also. So just wait for the magic, man. Enjoy good music.
Mambo vipi, Mafini hapa, music producer. Eh bana, kwenye EP ya Time ya kwake Lavalava nimeshiriki kuproduce track namba 1 inakwenda kwa jina la Ngakewa. Hii nyimbo fulani ambayo nzuri kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya kazi mimi na Lavalava, lakini I hope mtaenjoy sana muziki mzuri kwa sababu kwanza kwenye melody, beat, kila kitu tumefanya kitu cha tofauti. Huenda mshasikia sana muziki mingi, lakini hii ikawa ni zaidi ya bora ambayo mlikuwa mnaisubiria. Mimi sitaki kuzungumza mambo mengi sana, lakini nataka ukaenjoy EP, enjoy nyimbo nzuri na enjoy track namba 1 kutoka kwangu. Inakwenda kwa jina Ngekewa, msanii by Lavalava. Tu enjoy EP.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Male, producer kutoka Groove Sound. Ni producer ambaye nimeshiriki katika EP ya Lavalava inaitwa Time, track namba 3 featuring Yami. Namshukuru sana Lavalava kwa kuniamini nikiwa kama producer mdogo, amenipa nafasi ya kuonyesha kipaji changu kwenye EP yake. Pia namshukuru pia Yami, wote wameshirikiana kuniamini nikiwa kama producer mdogo. So I hope utaenjoy kusikiliza muziki mzuri. Nyimbo inaitwa Aste Aste, produced by Male. Shukran.